Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Ndugu zanguni, tumekusanyika katika eneo hili letu muhimu ambalo kila siku lina harakati mbalimbali, lakini leo tumeigeuza kuwa ni jalsa ya dhikri katika kumtaja mtume wetu Muhammad. Sitapenda kuchukua dakika nyingi, lakini nirudi tu katika machache ambayo kijana wetu Ustadhi Maalim, ambaye yeye ni katika wanafunzi ambao tunawasomesha kutoka katika mikoa mbalimbali, wapo katika kituo maalum katika zawia, wanachukua mafunzo mbalimbali. Mojawapo ya mafunzo wanayoyachukua kutengeneza nyoyo zao, nyoyo kuwaweka katika nafasi ya uchamungu, kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumjua mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hili litafanya tupate vijana wenye maadili yaliyokamilika katika dini. Hiyo ndiyo dhana yetu, kuwaweka katika eneo na kuwafunza hayo ambayo mmeyasikia. La pili, tunawasimamisha mbele yenu kuwapa uzoefu wa yale ambayo mashehe akiwemo Shekhe Isa, ndio mashehe wao, Shekhe Idi na wengineo, tunawafanya wakae katika nafasi hizi ya kuzungumza mbele yenu, wajiamini kwamba dhamana tuliyoipokea kutoka kwa wazee wao tunairudishaje kwao. Hii inatuonyesha kwamba hatujapoteza nafasi zetu za kutumikia vijana wa Kiislamu, hasa hawa ambao wamekubali kutoka katika mikoa yao na kuja hapa kuchukua elimu chini ya zawia hii. Kwa hiyo tupate picha, tuondoke nayo hapa. Kila mwenye mzazi aone kwamba kijana wake anafaa kuwa kwenye nafasi kama hii. Kwa nini kijana atoke mkoani aje Dar es Salaam alafu aweze kusema maneno kama haya ya kielimu? Haya ni maneno mazito sana ambayo wanatakiwa waseme mashehe, lakini leo tumeyasikia kutoka kwa kijana wetu na tunaamini tumeyapokea vizuri kwa muda mchache aliyosema, lakini kazungumza vitu vingi sana. Mimi binafsi nimepokea vitu 6. Sasa nimeambiwa nifanye majumuisho, lakini mimi nasema vyote kwa sababu sitaki kuwaharibia yale ambayo mmeyasikiliza. Yeye amekusudia kumtegemea nani? Basi kote huko alikokwenda yeye anataka tumtegemee Mtume Muhammad, lakini hatuwezi kumtegemea bila ya kumjua. Kwa hiyo hapa kuna targhib fi talabi ilmi, tunahitajika tuvutike katika kutafuta elimu kwa nafasi yako, hata kama mtu mzima. Vitabu vipo, jalsa zipo, unatakiwa usipoteze wakati wako, usipoteze muda wako, usipoteze dakika yako bila ya faida. Hili ndio ambalo kijana ametuletea katika usiku huu. Kwa hiyo sote tulichukue kama somo na tuondoke kwa ajili ya kulifanyia kazi. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.